Kubwa. Hatuwezi tukashinda majaribu tuliyo nayo, hatuwezi tukamshinda adui yetu shetani kama hatuna nguvu za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu za Mungu ndizo ambazo zinatufanya sisi tuinuke na kushinda. Nguvu za Bwana ndizo ambazo zinatufanya sisi tuinuke na kung'ara kila wakati. Nguvu za Bwana, utukufu wa Mungu ukiwa ndani yetu, utukufu wa Mungu ukiwa ndani yako, utukufu wa Mungu ukiwa katika maisha yako, ukiwa katika makazi yako. Nataka nikwambie, hata kama watu wakiamua kufanya figisu figisu kwa maneno ya uongo na kukuzushia, neema ya Bwana itakutetea tu. Jina la Bwana litakutetea tu. Nguvu ya Mungu itakuvusha tu. Nguvu ya Mungu itakuokoa tu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anawapenda wale wampendao, na Biblia inasema kwamba hapendi kuona mtu wake au mtakatifu wake akiwa anapotea. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alipozikwa wakaona imekwisha, hawakutambua kabisa kwamba Mungu ana nguvu zaidi ya nguvu walizokuwa nazo. Pia ila sanamu utamtupa katika ziwa la moto? Akasema ndiyo. Sasa kuna vijana watatu tena ni wageni, hawakuisujudia kabisa, wakaitwa wakahojiwa na mfalme, wakasema ulivyosikia ndo hivyo hivyo, sisi hatuwezi tukaiabudu nini miungu yako, sanamu yako. Tunatambua Mungu mwenye nguvu ya kuokoa wa mbinguni ndiye anayestahili kufanyaje? Kuabudiwa. Amua unalolitaka. Yule mfalme, Biblia inasema ya kwamba hasira ilimjaa, hasira ikawaka ndani yake, hasira ikapanda, presha ikapanda, akasema.